Mnamo mwaka 1996, msichana mdogo aitwaye Matilda alizaliwa hospitalini na muuguzi akamkabidhi mtoto kwa baba yake mwenye hasira. Msimulizi anatueleza kuhusu wazazi wake, Harry na Zinnia. Familia hii ilikuwa ya ajabu sana, hata walimsahau Matilda ndani ya gari walipofika nyumbani. Matilda na kaka yake mkubwa Michael walikulia kwenye mazingira hayo bila kupokea upendo wa kutosha kutoka kwa wazazi. Hata hivyo, Matilda alikuwa na kuanza kujitunza mwenyewe. Alijua kufanya kila kitu kwa ajili yake. Wakati kaka yake Michael alienda shule, baba yake akienda kuuza magari kwa bei isiyo ya haki na mama yake akienda kucheza bingo, Matilda alikuwa akiachwa peke yake nyumbani. Matilda alikuwa na kabla ya miaka 4 aliweza kuandaa pancakes peke yake. Alipofikisha miaka 4, alimwomba baba yake kitabu, lakini akamjibu kuwa ni mdogo sana kusoma. Matilda alielewa kuwa ili apate anachotaka atalazimika kutafuta mwenyewe. Hivyo kila mtu alipokuwa ametoka, alikwenda maktaba. Alikuwa akienda huko kwa wiki nyingi hadi akamaliza vitabu vyote vya watoto. Baadaye akaanza kusoma sehemu zingine za maktaba. Hapo aligunduliwa na mhifadhi maktaba ambaye alimshauri apate kadi ya maktaba ili akope vitabu vingi. Matilda aliendelea hivyo kwa miaka 2 zaidi. Siku moja, Harry baba yake alimkuta akisoma na kumuuliza vitabu vimetoka wapi. Matilda akamwambia ni vya maktaba, lakini hakumwamini. Akamwambia anataka kuanza shule, naye akakataa akisema bado ana miaka 4. Matilda alisisitiza kuwa ana miaka 6.5. Harry akampeleka kwa mama yake Zinnia ili kuthibitisha, naye akasema bado ana miaka 4. Matilda akaendelea kudai kuwa ana miaka 6 na anastahili kwenda shule. Harry akamfukuza. Michael kaka yake akamcheka na kumrushia vitafunwa, akimuita sura mbaya. Matilda alilia kwani alitamani kuwa na rafiki kama wale aliokuwa akisoma kwenye vitabu. Kesho yake, Harry aliingia nyumbani akijisifu kwamba ni mzuri na mahiri. Zinnia akamuuliza kama ameuza gari, naye akasema ndiyo. Harry akamwambia Michael kuwa hivi karibuni ataanza kujifunza biashara ya familia. Akamkalisha na karatasi na kalamu, akamwonyesha jinsi gani alivyonunua magari kwa bei ndogo na kuyauza kwa bei kubwa. Alipouliza jumla ya faida, Matilda alijibu kwa haraka na majibu yake yakawa sahihi. Hata hivyo, Harry alikasirika na kusema mtu mbaya lazima aadhibiwe. Akamfungia Matilda chumbani. Maneno yake alimpa wazo jipya, kuwaadhibu wazazi wake wanapofanya mabaya. Hivyo, asubuhi moja aliibadilisha mafuta ya nywele ya baba yake na hydrogen peroxide. Harry alipoyapaka, nywele zake zikabadilika rangi. Michael na Zinnia walimuonya, naye akashangaa kuona nywele zake zimekauka na kubadilika. Wakati huo huo, maafisa wa FBI walikuwa wakimfuatilia Harry na familia yake kwa sababu alinunua sehemu za magari zilizokuwa zimeibiwa.
Harry akawapeleka wanaye hadi kwenye karakana na kuwaonyesha jinsi anavyotengeneza magari ya kuuza kwa njia ya udanganyifu, jambo ambalo Matilda hakulikubali. Wakiwa pale, Zinnia naye akatimba akijisifu kuwa ameshinda michezo ya bingo na akawaalika wote watoke. Matilda alimkabidhi Harry kofia aliyopaka gundi ya superglue. Walipofika kwenye shughuli, Harry akajaribu kuivua lakini ikagoma kutoka na akajikuta akifanya fujo. Matilda bila kujali aliendelea kula kwa furaha. Baadaye, waliporudi nyumbani, walikaa kutazama TV. Matilda alipokataa kutazama, Harry akararua kitabu chake. Matilda akaangalia TV kwa hasira kubwa hadi televisheni ikapasuka kwa nguvu za ajabu. Hapo ndipo walipoelewa kuwa ana nguvu za kipekee.
Siku iliyofuata, Harry anauza gari kwa mmiliki wa shule ambaye anaamini kuwa watoto wote ni makosa. Akirudi nyumbani, Harry anamwambia Matilda kwamba ataanza shule, jambo linalomfurahisha sana. Siku ya kwanza shule, Matilda anafika Crunch Hall na hata ingawa jengo linaonekana la zamani, hakati tamaa, anasisimuka kwa kuwa katikati ya watoto wengine. Hata hivyo, mkuu wa shule ni mwanamke mkali anayependa kuwaweka watoto ndani ya chumba cha mateso kiitwacho choki au kuwatupa nje ya dirisha. Walimu wa darasa la Matilda wanatofautiana kabisa. Mwalimu wake, Miss Honey, ni mwanamke mwema anayemfanya Matilda ajisikie vizuri darasani na hamkaripi anapoweza kutatua hesabu ngumu za kuzidisha, ingawa ni siku yake ya kwanza tu. Miss Honey anajaribu kumshawishi mkuu wa shule kumruhusu Matilda ajiunge na darasa la juu zaidi, lakini mkuu anamuona kama ni mvivu na anamuonya kwamba akishindwa kumdhibiti Matilda atawekwa kwenye choki. Baadaye siku hiyo, Miss Honey anamtembelea Matilda nyumbani na kujaribu kuzungumza na wazazi wake kuhusu kipaji cha binti yao, lakini wao wanajali zaidi kutazama TV. Miss Honey anaacha kitabu kwa Matilda na kuondoka. Asubuhi inayofuata, wanafunzi wote wanakusanywa ukumbi wa shule kushuhudia adhabu. Mwanafunzi mmoja aitwaye Bruce anatuhumiwa kuiba keki ya mkuu wa shule.
Anapewa keki kubwa na kuamriwa kuimaliza yote. Bruce anapochoka na karibu kukata tamaa, wanafunzi akiwemo Matilda wanamshangilia. Kwa msaada wao, Bruce anamaliza keki nzima, lakini mkuu wa shule anakasirika na kumpiga kichwani na trea. Anaamua kuadhibu wanafunzi wote kwa kuwaweka darasani kwa saa za ziada. Matilda anarudi nyumbani usiku sana na kumwambia baba yake kuwa mkuu wa shule aliwachelewesha. Harry hamwamini. Anamwambia pia kuwa polisi wanawafuatilia, lakini hata hilo halisikilizwi. Siku inayofuata, Matilda akiwa na marafiki zake, mkuu wa shule anatokea ghafla na kumvuta hadi choki. Anasema Harry alimdanganya kwa gari aliyomuuza na anafikiria Matilda pia ni sehemu ya ulaghai huo. Baada ya kumfunga, mkuu wa shule anaenda kukagua madarasa. Miss Honey anaelekeza wanafunzi kuficha vitu vyote vyenye rangi na kumpa msichana mmoja aitwaye Lavender jukumu la kupeleka maji kwenye jagi. Lavender akiwa rafiki wa karibu wa Matilda na aliyeshuhudia akichukuliwa, anachukua nafasi hiyo. Anaweka mnyama mdogo wa kufuga au reptile kwenye jagi la maji ili kumfundisha adabu mkuu wa shule. Baada ya hapo, mkuu anawafundisha wanafunzi akisema shule bora kwake ni ile isiyo na watoto kabisa. Wakati huo huo, Miss Honey anamtoa Matilda chokini na kumwokoa. Mkuu anamuuliza mwanafunzi mmoja kutamka neno, lakini mtoto anasema kwa kutumia shairi alilofundishwa na Miss Honey. Shairi hilo linamkera mkuu na anaanza kumkariki Miss Honey. Anapokunywa maji kutoka kwenye jagi, wanafunzi wanacheka. Mkuu anauliza sababu ya kucheka, lakini wanaendelea kucheka. Hatimaye anagundua kuna reptile kwenye jagi na anaanza kuuliza ni nani aliyehusika. Kabla hajahoji zaidi, Matilda ananyanyua mkono wake na kusema sio nyoka. Mkuu anamchukulia kama mkosaji na anadai alifanya hivyo kumlipizia kisasi. Matilda anajaribu kujitetea, lakini mkuu anasisitiza kwamba yeye ndiye mwenye kosa na anaahidi kumshughulikia. Anapoanza kumsema Harry kuwa ni tapeli, Matilda anamwangalia kwa makini hadi glasi ya maji inatingishika na reptile anaruka kumwangukia. Mkuu anapofanikiwa kumwondoa mnyama huyo mwilini mwake, anamtuhumu Matilda, lakini Miss Honey anauliza anaweza kuwaje na hatia ingawa muda wote alikuwa chokini. Mkuu anasema atawamulika wote darasani, hasa hasa Matilda. Watoto wanapotoka darasani, Matilda anabaki ili amwambie Miss Honey kwamba kweli yeye ndiye aliyetumia nguvu zake kuipindua glasi mapema. Miss Honey hamwamini, hivyo Matilda anajaribu kuonyesha tena, lakini safari hii hakuweza. Baadaye Miss Honey anamualika nyumbani kwake. Wakiwa njiani, wanapita karibu na nyumba ya mkuu wa shule na Miss Honey anamueleza Matilda hadithi ya msichana aliyewahi kuishi pale. Msichana huyo alipoteza mama yake akiwa bado mdogo na baba yake akamleta mkuu wa shule ili kumtunza. Lakini mkuu huyo alikuwa mwanamke mwovu. Baadaye baba yake akafariki na msichana akabaki chini ya malezi ya mkuu. Hatimaye alilazimika kujitunza mwenyewe hadi alipohamia kwenye nyumba ndogo ya vijijini. Miss Honey anamwambia Matilda kuwa alizaliwa kwenye familia isiyomthamini. Matilda anatambua kwamba Miss Honey ndiye msichana wa kwenye hadithi hiyo. Anamuuliza kwa nini hajakimbia. Naye Miss Honey anasema hawezi kuwaacha wanafunzi wake. Baada ya muda wanamuona mkuu wa shule na kugundua anaogopa paka. Matilda anasubiri mkuu aondoke, kisha anaingia ndani ya nyumba yake. Wakiwa wanaangalia huku na kule, mkuu anarudi hafla baada ya gari lake kugoma. Matilda na Miss Honey wanashituka wanaposikia sauti yake. Mkuu anatambua kuwa mtu aliingia nyumbani kwake na kuanza kuwatafuta. Karibu amkamate Matilda, lakini Miss Honey anamvuta tahadhari na kufanikisha kutoroka kwao. Miss Honey anamwambia Matilda aahidi kwamba hatarudi tena kwenye nyumba hiyo. Matilda akirudi nyumbani, anakuta mama yake akiwakaribisha polisi. Zinia anafikiri kuwa wao ni wauzaji wa boti za kasi. Ili kufikia nguvu zake, Matilda anamfanya baba yake ampigie kelele, jambo linalomsaidia kuunganisha nguvu zake za kiakili. Anaanza kufanya mazoezi na hivi karibuni anathibiti vitu kwa akili yake. Anamuona polisi akiingia kwenye gereji bila kibali na anawavuruga. Kwa kutumia nguvu zake, anasogeza gari lao na kuwafanya wakimbia wakidhani wanamfuata. Baada ya hapo, Matilda anaamua kumalizana na mkuu wa shule. Usiku, anaingia nyumbani kwake kwa siri, akipanda juu ya paa karibu na chumba kilicho na doli ya baba yake Miss Honey. Kwa kutumia darubini na macho yake, anadhibiti doli itoke chumbani, lakini haikutosha. Anaendelea kumtisha zaidi. Anaibadilisha picha ya mkuu ukutani na kuweka picha ya baba yake Miss Honey, kisha anafanya saa kubwa kupiga mara tatu. Anatumia nguvu zake kuondoa vipangashio viwili vya chokoleti kwenye boksi. Mkuu anaogopa sana na anakimbia kutoka nyumbani. Matilda anakimbia pia, lakini anaacha utepe wake nyuma. Mkuu akiwa bado anahangaika na gari lake, anauokota na kuupuma, akithibitisha kwamba yote ni kazi ya Matilda.
Asubuhi inayofuata, Matilda anamrudishia Miss Honey mdoli na anamuonyesha rasmi nguvu zake za ajabu. Wakati huo huo, mkuu wa shule anamwambia Miss Honey kwamba yeye ndiye atakayefundisha darasa siku hiyo. Matilda anawaandaa wanafunzi kwa ujio wa mkuu kwa kutumia nguvu zake na kuhakikisha vitu vyote vya rangi vimefichwa. Mkuu anapowasili, anaanza tena kuwanyanyasa, lakini safari hii Matilda anatumia nguvu zake kuandika ubaoni kana kwamba ni roho ya baba yake Miss Honey.
Anafanya hila zaidi na kumtisha mkuu kiasi kwamba anakimbia shule na nyumba yake kabisa bila kurudi tena. Miss Honey anarudi kuishi nyumbani kwake halisi na Matilda alianza kumtembelea mara kwa mara. Wakati wa moja ya ziara hizo, Zinia anafika na kutangaza kuwa familia inahamia mji mwingine. Matilda hataki kuondoka, kwa hivyo anawashawishi wamsainie karatasi za kumkabidhi kwa Miss Honey awe mlezi wake halali. Zinia anakubali akisema kuwa hajawahi kumwelea Matilda hata siku moja, hivyo ni afadhali amwachie aende. Familia yake inaondoka ikiacha nyuma uhalifu wao. Miss Honey anakuwa mkuu wa shule mpya na maisha mapya ya furaha yanaanza kwake pamoja na Matilda.
Na hapo ndo mwisho wa stori yetu. Ulikuwa nami msimuliaji wako Pop Recaps, na kukumbusha tu usiache kulike na kusubscribe ili tuishi kaa watu.